من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.
Aljawabu Alkahfi, jibu lenye kutosheleza. Hapa utajifunza mengi katika dini na sheria. Pia utapata fursa ya kuuliza swali na utajibiwa papo hapo.
Swali nambari 11 ambao linauliza, anasema asalamu alaikum, mimi ni Nasor Hamadi Fundo Uwete Pemba. Shekhe, swali langu, huyu mtoto mwari amechumbiwa bwana, halafu akabebesha mimba, halafu akaozeshwa. Je, shekhe, ndoa hii inasihi wakati hajazaa? Naomba jibu.
Hili swali al-akhi Ibrahim laulizwa mara kwa mara. Kwanza maswali namna hii yanaashiria nini? Kwamba jamii imeoza, zinaa imezagaa.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa sababu hapa sasa mara nyingi hawa watu wanatafuta ubwete na ubwerere na njia ya kutoka kwenye shari hii. Kwamba mtu kaenda kamzini binti wa watu, akamjaza mimba.
Sawa sawa.
Sasa katika kustiriana wenyewe wanaposema, basi yule ima kakamatwa kwa njia ya mkeka, ndo ya mkeka au nini, alazimishwa kumuoa yule binti, lakini pengine hata kumuoa tayari kishashika ujauzito.
Kweli.
Na sisi twasema mara kwa mara kwamba ndoa ya mjamzito ni batili, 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 haifai. Na kama ikiwa kweli walifanya zinaa, basi huwezi kumuoa huyo binti mpaka ajifungue. Halafu pili, pia na nyinyi nyote wawili muonyeshe njia ya toba dhahiri yenu, kwa sababu wewe na Mola wako ndio anayejua toba yako ya kweli. Lakini kama ulikuwa huswali, unaanza kuswali na uonyeshe ile majuto, funga za sunna, unaona, wachia ya faradhi, funga za sunna uendeleze, uonyeshe unyenyekevu kwa Mola wako na kujuta. Ndio hapo ruksa itatolewa. Lakini leo kafumaniwa leo saa hiyo hiyo aozeshwa, tumelizungumza mara nyingi sana hili.
Ni kila siku ya Jumatano saa 3:30 usiku na marudio ni siku ya Jumapili saa 3:30 usiku. Ni hapa hapa kupitia Radio Ihsan 102.1 Tanga.
وقرأ صنوف الكتب ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب،